With a few days to the reopening of schools for third term, one man in Kawangware, Nairobi sought to make good use of the holidays to impact his children with mechanic skills.
Our reporter Sycilia Wakesho visited the garage and found the children busy learning the new skills away from school. Take a look.
46-year-old Simon Kimani is a father of five who knows too well that an idle mind is the devil's workshop. Following the ban on tuition during school holidays, he opted to keep his children busy at his garage in Nairobi's Kawangware area whenever schools close.
Nilifika mahali nikaona kuna saa naenda nakosa kazi, alafu nikaangalia nikaona hii watoto yangu pengine naweza enda nikose kazi sana na nishindwe kuwalipia shule. Nikaona afadhali hii kakosi yangu niko naye, kwa sababu sina shamba naweza kuwapea, wacha nipatie mtu kakosi yake kama hii mimi niko nayo.
Standard 7 pupil David Githanga and Form 2 student Stephen Kimani have mastered their father's skill that earns him a living. The father says he decided to engage his children in acquiring the new mechanic skills to avoid peer pressure. His daughter, who is studying secretarial in college, is the cashier in his place of work.
Kuna ya operator, anaweza kuwa operator, anaweza kuwa mechanic, na msichana anaweza kujua kabiashara kiasi, hata kama si pale kwangu anaweza chukua hata switi na aone vile nikinunua bolti moja, aone ile kitu napata na yeye anaweza endelea na kazi hiyo.
Shule zikifungwa nakuja hapa, ni kama nimefungua shule ingine mpya.
Perhaps a good example to emulate. 2 days ago, the Ministry of Education pledged to increase the number of tertiary institutions in the country to 5,780 as part of fulfilling the government's Big Four agenda.
Nikitokea hapa, nikienda nyumbani naenda nasoma, asubuhi yake nakuja kwa najifundisha kazi, kwa sababu najua niko karibu eti kumaliza form 4, na nikimaliza hakuna pahali pengine nitaenda, nitakuja tu kufanyanga kazi kabla hiyo 1 year, kabla sijaenda campus.
Sana sana mimi hata natakaga tu ili waelewe, si sana sana kunisaidia, kwa sababu hakuna kazi hiyo mingi ya kukua imetushinda, na nakuwa na watu wanne ama watano.
But as these children passionately learn the new skills during school holiday, the question remains, what does your child do when schools close? Sycilia Wakesho, KTN News.